Nina ndugu yangu kule ananikumbusha kwamba legeza mkono, sio namna hii, ni namna hii, au sio? Nimekuwa kwenye upinzani kwa zaidi ya miaka 15. Kwa hiyo nina imani taratibu miaka inavyokuwa itasogea, huu mkono utalegea na tutakuwa namna hii. Kwa hiyo CCM oye! Ninamshukuru Mungu sana kwa zawadi ya uhai na kutufikisha hapa siku ya leo. Na ninawashukuru pia viongozi wa chama na pia natambua na viongozi wa serikali ambao wako hapa siku ya leo. Nawashukuru sana kwa fursa ambayo wamenipatia. Ni heshima kubwa sana kupewa jukwaa la katibu mkuu. Katibu mkuu ni mzito kweli kweli, lakini ukipewa nafasi kwenye mkutano wake ni jambo la heshima sana. Mheshimiwa Katibu Mkuu ametuita sisi ni zawadi. Na ni matumaini yangu kwamba kwa neno hilo alilolitumia basi litaishi ndani ya moyo wangu na litaakisi matendo yangu kwa chama changu na kuhakikisha ya kwamba tunaleta mabadiliko ya kweli kwa watu wetu, kwa Watanzania wenzetu, na hatimaye kutimiza wajibu mkubwa sana na imani kubwa sana ambayo wananchi wanazidi kukipatia Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu mlioko hapa, wananchi wa Dodoma na my former colleagues, you're still my colleagues anyway. Ninaomba pia na nyie nawashukuru sana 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 kwa kuwepo siku ya leo, na nawashukuru pia kwa kukubali ili niweze kuzungumza na nyie. Weekend hii nimekuwa na tafakari ya muda mrefu sana. Safari hii haijaanza ndani ya wiki moja, imeanza ndani ya muda mrefu sana. Nikafanya mawasiliano na viongozi na hatimaye wakakubali kuweza kunipokea. Weekend hii niliitumia kama nafasi yangu ya kumshukuru Mungu kwa miaka 15 aliyonipa nikiwa chama cha upinzani, na kumuomba anipe nguvu, anipe ustahimilivu, anipe hekima, anipe busara na nguvu za kutumika kwenye chama changu kipya. Nilijiunga na Chadema kwa sababu nilikuwa na kiu ya kutafuta mabadiliko ya kweli ndani ya nchi yetu. Nakumbuka baada ya baba yangu kusikia kwa muda mrefu sana kwamba niko kwenye siasa, siku moja akaniita, akaniambia, mwanangu amesikia, amenishauri niache siasa, kanipa hela, fanya vitu vingine, achana na siasa. Nimeendelea. Baadaye siku moja akaniita, akaniambia, Upendo, na kuona una dhamira ya kweli ya kutumika kwa ajili ya siasa. Tukaongea na baadaye akanishauri, akaniambia, sawa, umeamua kujiunga na siasa, kwa nini usijiunge na CCM? Nikampa sababu nilizompa za kumkatalia zaidi ya miaka 15 iliyopita. Nilimwambia, baba, huku ninaona fursa ya kuwa sehemu ya kutafuta mabadiliko ndani ya nchi yangu. Baba kidogo alichokuwa nacho akanipa, akasema endelea na unachokifanya. Nimekwenda nikamwambia sasa nataka kuanza safari mpya, na pia amenipa baraka zake. Safari hiyo niliyoianza miaka 15 iliyopita, nilitamani kuona Tanzania yetu ikibadilika, Tanzania yetu ikiwa bora. Lakini leo nikiwauliza nyie wana CCM mlioko hapa kwa ukweli kabisa, wala bila ushabiki, au wananchi wengine mlioko hapa, leo niwaulize hivi, Chadema mnatuelewa kweli? Kweli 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 tupo kwa ajili ya kutafuta mabadiliko ya wananchi?
Maisha ya Watanzania? Baada ya kujiuliza maswali hayo, nikaangalia Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Tangu siku anaapa, ukifuatilia, nilikuwa na interview na BBC, niliwapa hisia zangu za kweli kwa maneno aliyotamka. Mama alitamka na aliahidi kuleta nchi pamoja. Mama alitamka, Mheshimiwa Rais alitamka kuwaunganisha Watanzania. Mheshimiwa Rais alitamka kufanya reforms. Kwa lugha nyingine na rahisi ya kutamka ni kwamba mwana matengenezo, mwana mageuzi kwa sasa wa kweli ni Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Na ninasema hivyo kwa sababu ameongea, ametenda.
Ndio.
Kuna mtu kuongea ili aonekane mwema. Kuna mtu kuongea ili kutuliza watu, na kuna mtu kuongea na kufanyia kazi yale aliyoyaongea. Mheshimiwa Rais alipoingia madarakani, kabla ya jambo lolote lile, aliwatafuta viongozi wangu wa upinzani kwamba njooni turudi tuitengeneze nchi, njooni tuzungumze. Hayo ilikuwa ni awamu ya kwanza ya kutafuta maridhiano. Ikaenda ikaenda, safari hiyo ya maridhiano ambayo wananchi mlikuwa hamuijui, safari ile ilikufa. Tukaanza safari nyingine mpya ya maridhiano, ikaundwa kikosi kazi, kikaendelea na kazi yake. Chadema wakakataa kuingia ndani ya kikosi kazi, akasema isiwe tabu, kila mtu atasikilizwa. Mheshimiwa Rais akaanzisha vikao vya maridhiano vinavyojumuisha viongozi wa serikali na viongozi wa Chadema. Tuliyoyapata yanajulikana. Tulikuwa na watu wengi sana ambao wamewekwa ndani. Watu hao waliachiwa, wamebaki watu wachache sana. Tulikuwa na kesi zinazotokana na uchaguzi. Kesi hizo nyingi zilifutwa. Mnafahamu kwamba Chadema tulikuwa tumesusia ruzuku, si ndio jamani? Si ndio jamani? Lakini Mheshimiwa Rais akakubali kutoa hiyo ruzuku, na sio tu kutoa ruzuku, lakini malimbikizo yote ya ruzuku. Chadema pamoja na kwamba tumekuwa tukipata ruzuku ambayo imekuwa ikiongezeka mwaka hadi mwaka, mwaka 2015 mpaka 20 ilikuwa inafika mpaka milioni 300, ukijumlisha na hela za wabunge wa viti maalum na wabunge wa majimbo, kwa miaka ya mitatu almost 5 billion. Lakini tulikuwa hatuna ofisi nzuri ya chama. Tumelipwa malimbikizo ya ruzuku. Hiyo ofisi mnayoiona Kawe ni matunda ya pesa za ruzuku. Jengo jipya mnaloliona Kawe ni matunda ya pesa zilizokuwa zimekataliwa. Sasa chama kikapewa. Watu wakanigana nigana kidogo pale, kuna watu wataka matumizi yawe mengine, wakasema hapana, aibu imetosha, tukanunue ofisi sasa. Chama kikapata ofisi mpya ambayo leo ndio inayotumika. Ni mambo mengi sana. Tulikuwa hatuna uhuru wa kufanya mikutano iliyofutwa kwa decree ya rais, na Mheshimiwa Rais aliirudisha at the same decree. Asanteni. Asanteni, lakini tukiendelea hivyo tutamaliza. Naombeni mniache tumalize. CCM oye! CCM oye! Tukiendelea hivi hatutamaliza. Sawa jamani? Kwa hiyo niwaombe tu tutulie. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais akaruhusu mikutano ya hadhara iliyo imekuwa imefutwa kwa decree ya rais. Mheshimiwa Rais na yeye akatoa tamko ya kuirudisha mikutano ya hadhara. Na jambo moja na kubwa ambalo Watanzania inabidi tujifunze kutoka kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan Kama viongozi ni kuwa mvumilivu na mstahimilivu. Kwenye ile mikutano tumemsema kwa lugha za aina yoyote ile unazozijua, kwa lugha za kabei, kwa lugha za namna yote ile unavyoweza kusema. Lakini Mheshimiwa Rais ameamua kuangalia kilicho cha muhimu kwenye hoja zote. Hata ukisema matusi kiasi gani, anachukua la maana, waendelea kutukana, la maana linafanyiwa kazi. Kwa hiyo kama kuna kiongozi ambaye Tanzania imewahi kumpata ambaye ni msikivu, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ni msikivu kweli kweli. Ndugu zangu, baada ya kuyasema kwamba Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amekuwa chachu ya kutafuta mabadiliko ya kweli ndani ya CCM, na leo hii tunaona amemchagua Mheshimiwa Katibu Mkuu anayefanana na adhima hiyo. Amegundua Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anataka Tanzania yenye demokrasia, anataka Tanzania ambayo watu wanaheshimiwa haki zao, anataka Tanzania ambayo wananchi wanaweza wakafanya shughuli zao huku wakaheshimiwa na haki yao ikipatikana. Akaamua kumchagua katibu mkuu mwenye viashiria vya kupenda demokrasia ili aweze kuijenga demokrasia ndani ya chama, demokrasia nje ienee, na hatimaye Tanzania utamaduni wetu uwe utamaduni wa demokrasia. Na mimi nina imani. Nimemsikia katibu mkuu alivyokuwa Dar es Salaam amesema mitano tena kwa nani? Na mimi nawaambia, ninamuombea kwa dhati ya moyo wangu, Mungu ampatie uhai. Hii awamu yake ya kwanza ishe, na Mungu ampatie ile nyingine iishe, na Mungu amzidishie maisha marefu. Lakini kwa hicho kipindi atakachokuwa rais wa Tanzania, akapate kuibadilisha Tanzania, akapate kuwabadilisha Watanzania wawe wapenda demokrasia, akapate kuwabadilisha Watanzania kupenda haki. Na nina imani kama leo ambavyo ni utamaduni wa CCM kwamba kiongozi haongozi zaidi ya miaka 10. Mtu ukisema unataka kuongezewa, watu wanakereka, si ndio jamani? Na nina imani mpaka Rais Samia atakapokuwa amemaliza utawala wake, watu watakereka wakimsikia mtu hataki masuala ya kidemokrasia. Watu watamshangaa umetoka wapi? Kwa hiyo Mheshimiwa Samia Suluhu atatusaidia kujenga utaratibu huo. Ndugu zangu, kwa masikitiko makubwa sana, na naliongea hili kwa masikitiko makubwa sana, kwamba vyama vya upinzani kwa asili vinabidi viwe ni watchdog wa demokrasia. Lakini leo ukiangalia mienendo na matendo, hata leo ukisema unapigania tume huru ya uchaguzi, fuatilia yaliyoko ndani, unaweza ukashika kichwa. Unasimamia ubadhirifu, fuatilia yaliyoko ndani, unaweza ukashika kichwa. Kwa hiyo mwisho wa siku unasema hata watchdog wa demokrasia na yeye anahitaji watchdog, au sio? Lakini ndugu zangu, na kwa muda mrefu vile vile, viongozi wa upinzani ambao ninawafahamu wa chama changu wamekifanya chama kama sehemu ya kufanikishia biashara zao. Wanakuwa wanafanya siasa za gilagai. Ni viongozi ambao wamekifanya chama kama duka lao, na wananchi na watu wanaowaamini wamewafanya kama bidhaa. Leo hii wamegundua kwamba watu wameanza kuwashtukia, wamegundua kwamba watu wameona michezo yao, wamegundua kwamba watu wameona hawana consistency, hawana wanalosimamia, hakuna hoja ya kuleta mabadiliko ndani ya nchi yetu. Watu wamegundua, watu wanaanza kurudi nyuma. Sasa tuna hoja nzuri sana mezani.
Bungeni ya miswada mitatu ya sheria ambayo inabidi ipitishwe na bunge. Nitaeleza kidogo mbeleni, lakini mmemsikia mwenyekiti Freeman Mbowe akitangaza maandamano, jambo ambalo mimi naliona, na haya ni mawazo yangu binafsi. Mimi ninadhani viongozi wako kwenye stock taking, wapo wanataka kukagua, kwa sababu wamekwisha kuwafanya wananchi na waumini wao na wanachama wao ni bidhaa. Sasa wanataka kutumia maandamano kufanya stock taking, waangalie hivi tuna bidhaa ngapi zilizobaki na zipi zilizoondoka. Wameshapoteza uhalali wa kisiasa. Sasa wanalazimisha uhalali wa kisiasa. Wanataka kwenda kwenye maandamano. Wanatumia hoja nzuri sana. Na hoja hii naomba niwashukuru sana viongozi wa dini na watu wote ambao wameenda kutoa maoni. Wote. Hoja ni nzuri sana. Lakini inatajwa hoja nzuri ili kuaminisha watu kama hicho ndicho wanachokipigania, ili watu kuwaingiza barabarani. Lakini lengo ni kuangalia hivi hizo bidhaa bado tunazo au zishatukimbia. Na ndugu zangu, jambo lingine ambalo wamegundua kwamba wamefanya biashara hiyo kwa muda mrefu sana. Wamefanya biashara ya ulaghai kwa muda mrefu sana. Wamegundua wamefanya kwa urafi mkubwa sana. Wamenogewa, wameshtuka pa 2024 hiyo inataka wenye viti wa serikali za mtaa. Wameshtuka pap 2025 ni kesho kutwa. Sasa kama huna uhalali kwa watu unawafanyaje? Eti na unajua tena kuna biashara nyingine kule ya kufanya ubadhirifu kwenye ruzuku, si ndio? Kwa hiyo wanaitaka ruzuku ya mwaka 2025 iwe nyingi, alafu wanataka na uchaguzi kidogo hali ianze kunyanyuka ili uchaguzi ujao washinde. Sasa unaanzaje? Unaingiza watu kwenye maandamano kidogo, unapima joto. Wamekuja wangapi? Kumbe kamtaji bado kapo. Hebu acha nipige maneno niongezee kidogo tuone hali itakuwaje. Na ndugu zangu wana CCM, sisemi haya maneno kwa lengo tu la kukashifu, kwa sababu nimetoka huko. Ninasema haya maneno kwa sababu zifuatazo. Wananchi, kama mnakumbuka na kufuatilia kupitia vyombo vya habari, kama mnakumbuka kupitia vyombo vya habari, Mheshimiwa Lissu nadhani ni mwezi wa 6 au mwezi wa 7, Mheshimiwa Lissu alitangaza kwamba maridhiano yamevunjika, si ndio jamani? Chama chote, viongozi wa chama walikuja mbele wakamkana Mheshimiwa Lissu, walimkana kabisa kwamba sio kweli, maridhiano yanaendelea. Juzi juzi hiyo kaja mwenyekiti wa chama anasema ndio amegundua kwamba maridhiano hayafai tena. Huyo mwenyekiti anayetangaza hivyo, kama wiki moja imepita, na kabla sijasema hilo niwaambie tu, kwenye mazungumzo kulikuwa kuna makundi mawili hayo ya Chadema, lakini kundi mbili. Kundi la kwanza la viongozi wote hawa wa Chadema, alafu kundi la pili lilikuwa linajumuisha makamu mwenyekiti wa CCM Mheshimiwa Kinana na mwenyekiti wa Chadema. Hawa viongozi wakuu wawili walikuwa wanaambatana kumpa taarifa za mara kwa mara Mheshimiwa Rais nini kinaendelea huku kwenye haya mazungumzo. Kwa lugha nyingine, Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Mbowe ni watu ambao sio watu wa kuwasiliana kupitia msaidizi. Tunaelewana vizuri mpaka hapo? Sio watu wa kusaidiwa kuwasiliana kupitia nini? Kupitia msaidizi. Kwa lugha hiyo ninamaanisha ndani ya wiki moja Mheshimiwa Mbowe kwa mbwembwe nyingi sana akiwa kule Hai Alitangaza mchango wa milioni 70, alimwakilishia rais mchango kanisani. Na imani wote mnakumbuka hilo, si ndio? Maana asanteni sana. Nyie ni wasikivu kuliko mimi, asanteni sana. Kwa hiyo mchango wa milioni 150 alimwakilishia kanisani. Maana yake ni kwamba ana uwezo wa kumpigia Mheshimiwa Rais na akamshawishi kwamba Mheshimiwa Rais, tunahitaji mchango wa kanisani, na Mheshimiwa Rais asiupitishe kwingine, akasema Mheshimiwa Mbowe, chukua huu mchango peleka kanisani. Kwa lugha nyingine nasema ni kwamba, na hii ni dhana yangu ya tofauti, Wanachadema kidogo walimlarua kweli kweli. Kwa hiyo nadhani sasa akasema na kuna ushindani humu, kuna wanachama wanataka Lissu awe mwenyekiti tena, na hivi nafanyaje? Ngoja niwaingize barabarani. Sasa hizo ni dhana zangu za kufikiria. Ndugu zangu mlioko hapa, jambo la kuelewa ni kwamba kama kuna nafasi ya kuwasiliana na Mheshimiwa Rais na kama kuna changamoto ya maoni, je, alisema nini ulivyomwambia? Je, ulifanya intervention zozote zile kuhakikisha ya kwamba hiyo ngazi ya mazungumzo ambayo wewe uliwaaminisha watu baada ya Mheshimiwa Lissu kusema kwamba yamevunjika, je, kutumia hiyo nafasi yako uliongea na Mheshimiwa Rais, alikujibu nini? Kabla ya kuingiza watu barabarani, lazima uwe kiongozi anayefaa, umeshafanya interventions za kuhakikisha kwamba sasa tumefikia point of no return, ni lazima tuingie barabarani. Ndugu zangu, kitu ambacho ninaomba mkielewe, na tuna jambo ambalo ni kubwa sana, ni kwamba ndani ya nchi hii ili mambo yaweze kutendeka inategemeana sana na kiongozi wa juu anataka nini. Kiukweli, kiuhalisia, leo tunazungumza demokrasia namna hii kwa sababu anayetuongoza yuko mstari wa mbele kuipigania. Kwa hiyo rais wa nchi ana mchango mkubwa sana ya watendaji wake na watu wanaomsaidia na watu wengine kufanya maamuzi yanayofanana na yeye. Na ndio maana ndani ya bunge, mimi nimekuwa mbunge kuanzia mwaka 2015 mpaka mwaka 2020. Sijawahi kuona, nawaambia, sijawahi kuona namna ambavyo watu walifurika bungeni kwa siku zote kutoa maoni yao kwenye miswada mitatu. Sijawahi kuona. Sijawahi kuona. Kipindi kile mnafahamu, hata wa kutoa tu maoni anaogopa. Kwa hiyo tunabaki wabunge wenyewe na taasisi za kijamii chache. Na utaratibu uliopo, mimi nimekuwa ni mjumbe wa kamati ya katiba na sheria. Tukiwa tunapokea maoni, hakuna mtu tunayemwambia kwamba maoni yako tumeyachukua, tunayafanyia kazi, tutayaingiza. Hakuna mtu tunayemwambia. Tunafanya utaratibu wa kupokea maoni, na baada ya kupokea maoni, kamati inajichimbia peke yake, inayachambua maoni na kutengeneza mapendekezo yake kwa serikali. Baadaye serikali inakuja, mnabishana nao, mnabishana nao, mnabishana nao, ya kukubali yanakubaliwa, na bado kuna fursa tena nyingine ndani ya bunge ya watu kupeleka schedule of amendments kwa ajili ya masuala ambayo wangetaka kufanyia marekebisho. Lakini haya maandamano yamekuja bila wao kujua kama haya maoni yamepokelewa au hayajapokelewa, kwa sababu kamati haikuwajibu kama tumekataa. Kamati haikuwajibu kama tumekataa. Maoni yote yanapokelewa na baadaye kufanyiwa uchambuzi. Kwa lugha nyingine, kama kweli maandamano haya yanalenga hii miswada mitatu, haya maandamano yalibidi yaje baada ya bunge kumaliza kazi yake, kabla CCM oye! Haya maandamano yalibidi yaje baada ya bunge kumaliza kazi yake, ikibaki kazi ya rais kutia sahihi, ndio watu waandamane kumshinikiza rais asisaini, lirudishwe bungeni, ama watu wafanye marekebisho hayo. Ndio nafasi zilizopo, lakini sio kuwaandamanisha watu Wakati hujajua kimeingizwa hakijaingizwa, hujajua hilo, hujajua. Sasa kwa lugha rahisi, CCM oye! CCM oye! Kwa lugha rahisi, kwa lugha rahisi, kwa lugha rahisi ni kwamba haya maandamano sio maandamano ya sheria hizi tatu. Haya maandamano inawezekana sababu zake ni zile nilizozitaja hapo mwanzo. Ndugu zangu na watangazaji, katika sababu walizozitangaza ni pamoja na hali ngumu ya maisha. Ni kweli kuna ugumu wa maisha, ni kweli vitu vimepanda bei, ni kweli tuna changamoto, lakini unaweza ukaandamana kama hiyo serikali husika haifanyi jitihada za kupunguza changamoto zilizoko kwenye jamii. Lakini Mheshimiwa Rais ametangaza, najua tuna gharama zinaongezeka hapa na pale, ametangaza kwenye hotuba ya mwisho wa mwaka kwamba umeme utawaka mwezi wa pili mwishoni na mwezi wa tatu tunapata walau umeme wa uhakika. Kwa nini tusimpe test of time? Kwa nini? Kwa nini tusimpe test of time? Mheshimiwa Rais na waziri, samani kidogo, waziri wa kilimo ameelezea changamoto ambazo zipo za kwa nini uzalishaji wa sukari umekuwa kidogo. Serikali imetoa kibali kwa wale wenye viwanda waagize sukari. Kwa hiyo sukari itakuja, bei itashuka, na hili sio swala la mara ya kwanza kwamba tumelipata kipindi cha Mama Samia. Nikiwa bungeni kati ya mwaka 2018 sukari ilileta changamoto hii hii na serikali ilifanya intervention. Kwa nini tusiamini kwamba sasa tutapata intervention hizo hizo na kuweza kuleta na kushusha bei ya sukari ili watu wakapate unafuu katika maisha yao? Ndugu zangu na Watanzania wenzangu, kumekuwa kuna maneno mengi, lakini jambo moja ambalo nataka niliamini na ninamuomba Mungu liishe dhahiri katika moyo wangu na dhahiri katika mioyo yenu ni kwamba tuna rais anayetamani watu waishi maisha bora. Na mimi kwa nafasi yangu kama mwanachama mpya nitajitahidi pia kushawishi na wengine, jamani, na tumuunge mkono kweli kweli Mheshimiwa Rais. Na kuna kipindi nilikuwa nikiwaambia wenzangu uzuri wa Mheshimiwa Rais, wanasema unasema tu kwa sababu ni mwanamke mwenzako. Sio kwa sababu ni mwanamke mwenzangu. Ninasema haya kwa sababu ni rais bora, ni rais mwenye uwezo, ni rais mwenye kupenda watu wake, ni rais anayeitakia Tanzania mema. Na kwa mwisho kabisa, na kwa mwisho kabisa, na kwa mwisho kabisa, asante Mheshimiwa Katibu. Na kwa mwisho kabisa, na kwa mwisho kabisa, na kwa mwisho kabisa, nilimsikia Mheshimiwa Dr. Slaa akihamasisha watu kwenda kwenye maandamano, na miongoni mwa sababu alizozungumzia ni kwamba siku hizi mambo yameenda Kizanzibari Zanzibari, na hoja yake ni moja tu kwamba huku hatukufanya sherehe za uhuru za tarehe 9 Disemba, lakini Zanzibar wamefanya sherehe kubwa sana ya mapinduzi. Wakati unatofautiana kule, yale ni mipango yao, na kuelewa wangu kule yeye ni mgeni, si ndio? Yale yako chini ya rais wa Zanzibar kwa uelewa wangu. Lakini zaidi ya hiyo, asante, kuna wanawake wengi sana walioko hapa, kuna warembo nawaona hapa, na kuna mama zangu hapa. Ninawaomba, ninawaomba, ninawaomba sana, ninawaomba sana, hebu tusimame mstari wa mbele, tusimame mstari wa mbele, tuwe walinzi Tuwe walinzi wa rais wetu. Na sisemi hivyo kwa sababu ni mwanamke mwenzetu, la hasha. Nasema hivyo kwa sababu ni kiongozi bora anayefaa jinsia zote. Na kwa sababu hiyo inawezekana kuna wengine hata wanawake wenzetu wanamwangalia kwa jicho tu la mfumo dume. Yaani hasa unawaambia hebu linganisha A na B. Linganisha tu. Linganisha A na B. Linganisha A, B, C na mengineyo. Alafu tupe majibu. Lakini ni jicho tu lililokuwa na ukungu wa mfumo dume. Hebu tusaidiane, tusaidiane, tusaidiane. Tusaidiane sana kwa kuangua watu macho wenye mfumo dume kwenye macho yao. Iwe ni wanawake wenzetu au ni wanaume, na hatimaye twende mbele kwa nguvu kubwa zaidi kwa faida ya nchi yetu, kwa faida ya vizazi vyetu na kwa faida ya chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Mungu awabariki sana.